Kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuweze kuyafahamu leo. Somo la leo linasema ukijua hili kuhusu Yesu umepona. Yako mambo karibia 7 ambayo natamani uweze kuyafahamu leo kuhusu Yesu. Na ninamuomba Mungu aweze kunisaidia kila ninaposimama ili tuweze kutumia vipindi hivi kukujengea uwezo wa kutatua migogoro ya kiroho mwenyewe. Haleluya. Yaani kama unatafuta msaada wa mchungaji au wa mzee wa kanisa ni kwa vitu vikubwa sana. Lakini vitu vya kawaida kawaida hivi unaweza kudhibiti wewe mwenyewe kwa uelewa ambao unaupata. Na huwa tunachanganya vitu vya kawaida vya kiroho na vitu vya maisha vya kawaida. Sikiliza sentensi hii ikusaidie kwenye maisha yako. Mpende Mungu kwa moyo na kwa akili, lakini mpende mtu kwa akili na kwa moyo. Nimesemaje? Nirudie, sukari imewaharibu. Mpende Mungu kwa moyo na kwa akili, lakini mpende mtu kwa akili na kwa moyo. Ukitanguliza moyo kwa mtu atakuumiza. Ukitanguliza akili utazuia maumivu. Binadamu haaminiki, wa kuaminika ni Mungu peke yake. Tumia. Ikiwa kuna mtu alikuumiza sana kwenye maisha yako, msamehe, potezea ili muende mbinguni vizuri, lakini usimrudishe kwenye moyo wako, mweke akilini. Ukiweka moyoni akirudia tena utaumia sana. Ukiweka akilini akirudia tena unasema ni kawaida ya binadamu. Maisha yanasonga. Mshike mkono jirani yako, mwambie pokea hekima ikusaidie. Shuleni utajifunza hisabati, utajifunza biology, utajifunza physics, lakini kuna vitu hutafundishwa shuleni, lazima uanze kuvitafuta wewe mwenyewe. Moja, wameanza kutufundisha hivi karibuni, ndio wameanza research nafikiri ya miaka ya 90, wanasaikolojia wameanza kuamka kuwafundisha watu kitu hiki ni muhimu sana. Unaweza ukawa na IQ nzuri, uwezo mkubwa wa IQ, lakini ukakosa kitu kinaitwa emotional intelligence, EI. Una IQ nzuri, uko smart, mathematics unajua, physics unajua, biology unajua, lakini ukakosa emotional intelligence, yani uwezo wa kudhibiti mihemko yako. Pamoja na IQ nzuri, ukikosa emotional intelligence, zero. Mtu ambaye yuko vizuri kwenye emotional intelligence ni mtu ambaye anaweza kudhibiti mihemko. Yaani kuna saa inatokea umehemka, umekuwa na hasira, umekuwa na furaha iliyopitiliza, lakini unasema naweka nukta. Ndio maana tunasema usiahidi vitu ukiwa na raha sana. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa, umeelewa. Kwa sababu wakati ule uko emotionally high. Na ndio vijana wanachemkaga hapo kwenye uchumba. Wanaapiana vitu vingi sana. Njoo utekelezaji. Sikiliza hii ya mwisho tuingie kwenye somo. Hizi ni hekima za maisha tu kazitumie. Ukikosa kitu kingine muhimu sana katika maisha yako ambacho lazima uwe nacho pamoja na elimu yote, kuna kitu nakiita financial intelligence. Unakuwa na uwezo na intelligence ya, nipungie mkono kama umenielewa. Matumizi yatatengenezwa mpaka ile fedha inafanya nini? Ukitaka pesa yako uitumie vizuri, hata kama una milioni 20, uambie ubongo nina mradi wa milioni 200. Ulikuwa unafikiria kujenga nyumba moja ya milioni 50, ambia ubongo wako nina mpango wa kujenga nyumba ya bilioni 1, nyumba nyingi, ili ubongo ukutengenezee mazingira ya kudhibiti matumizi uweze kufikia lengo. Mwenye hekima na aelewe.
Mtu mmoja aliposti juzi, ni jana ameposti hapo na huenda hata leo ananifuatilia. Anasema, Pastor, umewaambia vijana wasinunue mashati, nguo, unapiga vita biashara ya nguo, tutakula wapi sisi? Nikamjibu na mimi, na amejibiwa na mwingine, nikacheka kidogo, lakini nikamwambia sijawaambia hivyo, ila nimewaambia wasinunue nguo za gharama wakati wa kutafuta maisha. Siku wakipata pesa wako vizuri, ziko suti mpaka za milioni 10 kanunue, kama akaunti yako ina bilioni 3. Hizi hoteli za kulala ziko za standard yote. Mpaka hivi tunavyoongea kwenye nchi hii ya Tanzania kuna hoteli ambayo ukiingia chumba ukilala humo unalipa $3,000 usiku huu, ambao ni sawa na milioni karibia ngapi jamani? 7 usiku huu. Mpaka mimi niliwauliza, nikilala kwenye hicho kitanda napelekwa angani au nabaki hapa? Wakaniambia ni humo humo tu. Kwa nini nipoteze hela yote ukizingatia mimi pale? Kwa nini? Usikose financial intelligence. Akina dada, akina mama mnaonisikiliza, kwa asili ninyi mko high emotional, katika kihisia mko juu kuliko sisi. Ndivyo mlivyoumbwa na Mungu ili muweze kutunza watoto. Control emotions zako kwenye mahusiano, control emotions. Usimwamini mwanaume kwa 100% ukasema namwachia moyo wangu, ataurarua. Weka mipaka ili siku akikwambia nimevunja uchumba hujinyongi. Unakuta kadada ka watu kamefunga msafara, unaenda wapi? Na kamba naenda kujinyonga. Kwa nini? Ameniumiza sana. Mlizaliwa naye? Hapana, tulikutana chuo. Ya chuo acha chuoni, kuna maisha halisi. Dhibiti mihemko. Na ukitaka ujue dada zetu, mama zetu wanapatwa sana, kutana na wale wa machinga wanauza vitu kwa kuzungusha. Wamejua hiyo siri. Kila siku wapo kwenye promotion, kila siku. Majagi promotion, vyombo promotion. Unakuta mama umemwachia fedha ya kutumia, ikija amenunua vitu, mama imekuwa kwaje? Anasema walipita watu wa promotion hapa. Fungua kitabu cha Wakolosai, Wakorinto wa kwanza 1:24. Wakorinto wa kwanza 1:24. Ukijua hili kuhusu Yesu umepona. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza fungu la 24, baadaye tutaenda Wakolosai. Sikiliza maneno haya. Ndio.
Maandiko matakatifu,
Anzia 23 ndugu yangu, samahani.
maandiko yanasema, bali sisi tunamhubiri Kristo,
Bali sisi tunamhubiri nani?
Kristo aliyesulubiwa.
Kristo aliyesulubiwa.
Kwa Wayahudi ni kikwazo,
Kwa Wayahudi, yani watu wa dini, wakisikia habari ya huyu Kristo wanakwazika, maana anaponda itikadi zao.
na kwa Wayunani ni upuzi.
Kwa Wayunani ambao ni mathinka, philosophers, akina Aristotle, Socrates, majamaa yenye uwezo wa kufikiri, wakiambiwa kwamba eti unaokolewa kwa kumwamini Yesu peke yake, wanasema huu ni ujinga huu, haiwezekani.
24. Bali kwao waitwao,
Bali kwao waitwao
Wayahudi kwa Wayunani,
Wayahudi kwa Wayunani, yani watu waliompokea Yesu wakavuka ubaguzi wa kikabila. Tuko sawa sawa eh? Akimuona mtu amuulize wewe kabila gani? Kama akimuuliza anamuuliza kwa ajili ya kutaniana, sio kubaguana. Waliobadilishwa wao ni nini bwana?
Ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya! Huyu Yesu kuna saa ukimsimulia kwa watu wanaweza kusema akili zako zimeruka. Nakumbuka kati niko mwaka wa pili masters ya psychology counseling, nilikutana na mwalimu mmoja ambaye alikuwa anatupatia elimu alafu nakwenda kupractice. Na moja ya njia yake ambayo alikuwa anatumia, baadhi ya wateja wake ambao alikuwa anafanyia ushauri nasaha, alikuwa anawauliza kwamba mnapenda session yako washiriki wanafunzi wangu ili waweze kusikiliza vizuri. Mteja akikubali tunahusishwa. Tukahusishwa kwenye session moja, alikuwa anamshauri mama mmoja kutoka Lebanon.
Alikuwa na shida ya kusumbuliwa na ndoto mbaya. Kisaikolojia, ndoto mbaya ni swala la kisaikolojia. Akatumia methodi zote za psychology, lakini bado alikuwa anapata shida. Baadaye tukiwa pembeni kama wanafunzi, yule profesa anatuuliza, ni Mhispania, anatuuliza anasema, mnafikiri tufanyeje maana njia zote zimeshindikana. Zote zimeshindikana. Mimi nikamwambia mimi nina njia yangu ambayo nikimpa ndoto mbaya zinaisha. Ile profesa akaniambia ikoje? Nikamwambia kukuelezea siwezi, ila yeye atanielewa. Akaniambia isiwe ya kidini, kwa sababu anajua kabisa ni mchungaji. Nikamwambia na mimi sitaweka ya kidini, ila itamsaidia. Basi yule mwanamama akaulizwa, akasema sawa. Nikaunganishwa naye kupitia Zoom. No, ilikuwa Skype. Tukajadili, yeye ni Muislamu. Nikamwambia profesa amekwambia mimi ni nani? Anasema ameniambia wewe ni mchungaji alafu ni Mkristo. Nikamwambia ndio. Nikamwambia wewe Muislamu na sisi wa Kristo wote tunaamini Daudi alikuwa nabii. Akaniambia ndio, tunaamini. Nikamwambia wote tunaamini Zaburi ni kitabu kilishushwa. Tuko sawa sawa? Kama ulikuwa hujui, kwa mujibu wa Waislamu tulishushiwa Taurati, tukashushiwa Zaburi, tukashushiwa Injili. Kwa hiyo nikamwambia unaamini? Anasema ninaamini. Nikamwambia hivi nyie kwenye Korani mna Zaburi? Akaniambia hatuna. Nikamwambia si tunayo kopi, tuna kopi yake. Sasa nitakuelekeza, utasoma Zaburi. Nikampa Zaburi ambayo huwa nawapa watu wengi sana. Nikamwambia nenda kaisome. Na uzuri ipo katika lugha zote, Kiarabu ipo tu. Nikamwambia nenda kasome siku tatu. Akaenda kusoma, ndoto mbaya zikapotea. Akarudisha taarifa. Profesa ananiambia unaweza ukaiandikia pepa hii kitu. Nikamwambia haiwezekani, maana hata mimi ukiniuliza ilikuwa kuwaje sielewi. Ila ninachojua ukisoma Zaburi vitu vinatokea. Haleluya. Haleluya. Yule jamaa alikuwa haamini Mungu kabisa kabisa. Haamini kabisa. Kabla sijahama Dar es Salaam hapa, aliwahi kuja kutembelea mbuga yetu ya Serengeti. Akapita hapa tukakutana. Nilikuwa namuuliza profesa, bado unasema Mungu hayupo? Anaambia ila tunaamini kuna nguvu ya ziada ambayo iko nyuma yetu. Nikamwambia ndio hiyo hiyo, huyo. Yaani hiyo nguvu hiyo ndio huyo huyo. Huyo Mungu mwenyewe huyo. Sikilizeni waambie. Kuna vitu vya kiroho ukimsimulia mtu anayewaza kwa kutumia falsafa hawezi kuelewa. Inabidi viende kwa njia ya imani. Huyu Kristo ambaye nawaambia habari zake, akija katika maisha yako anabadilisha. Haleluya. Anabadilisha kila kitu. Sijajua kama mchungaji ulisoma zile karatasi, umeridhika? Umeridhika? Unaweza ukaja? Njoo. Nawapa moja hii. Mchungaji vingine atanisaidia hapa sasa hivi. Kuna mtu mmoja tulipata shuhuda tukiwa na pastor. Pua zake mbili zilikuwa zimeziba. Moja, sorry. Alikuwa anatumia pua moja kupumulia. Madaktari wala hawakupata solution. Baada ya maombi ya juzi, pua imefunguka na anatumia zote mbili. Nini kimetokea? Hata mimi sielewi. Na kuna baadhi hatuwezi kuweka zote leo, ila nataka usikie Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Mchungaji kuna baadhi anaweza akatusomea. Ni kuombe kama watu wa mention majina yao uyafiche, maana hatujaomba ridhaa kama labda walitamani tuyataje au la. Sikiliza hiyo.
Yupo mmoja alikuja siku ya Jumatano, alikuwa na changamoto ya miguu. Miguu yake ilikuwa inapata ganzi, hawezi kutembea vizuri. Roho alimsukuma, akafika kwenye eneo la mkutano. Wito ulipotolewa wapite mbele, akapita mbele. Baada ya maombi, hiyo kesi imeisha, na karatasi ninayo hapa, ninamhifadhi. Yupo wa pili, huyu alikuwa na shida ya moyo, na shida yake ilimpelekea asiweze kutembea na hata kuchagua kuja kwenye mkutano Ilitumika nguvu ya ziada. Lakini basi baadaye akalazimishwa, akajilazimisha, kuna kitu kilimsukuma akafika akiwa na ugonjwa wa moyo. Amefika hapa baada ya maombi ya Jumamosi, Sabato iliyopita, tatizo liliisha. Lakini watatu huyu yeye alitumbukiza karatasi kwenye yale maboksi ya maombi. Alikuwa na changamoto, yeye amesema tu mwili wangu ulikuwa hovyo na nimeteseka muda wa miaka mingi. Ni mbibi moja hivi, huyu tulionana uso kwa uso akanisimulia pia. Alikuwa na shida ya muda mrefu, mwili ulikuwa vibaya. Lakini anasema nilitumbukiza kwenye box, muda wa maombi nikapita mbele. Alishuhudia siku hiyo hiyo, alinitafuta akaja akaniambia siku ya Jumatano.
Amen.
Kwa hiyo yapo mengi yamefanyika, nilizungumza juu ya mama mjamzito na mengine mengi yamefanyika katikati ya juma hili.
Amen.
Utukufu ni kwa Bwana.
Amen. Huwezi kuvielezea vinafanyaje kazi. Na siku ukiweza kumwelezea Mungu anaofanya kazi, basi nao utakuwa Mungu. Lakini kwa vile sisi ni wanadamu, tunaamini kuna nguvu ya Mungu ipo katikati yetu. Haleluya. Na hata wewe ambao umekuja leo hii kwa mara ya kwanza, weka imani yako kwa Mungu, inatosha. Na hiki tunachojifunza hapa, sio lazima pasta akuwekee mikono. Amini, hii nguvu iko mpaka chumbani kwako. Amini. Kristo ni nguvu na ni hekima ya Mungu. Namba moja, kwa nini huyu Kristo niendelee kumwamini? Na ukijua hili wewe vitu vyako vyote vitakuwa sawa sawa. Namba moja, alikuwepo kabla ya vitu vyote. Andika hili kabisa. Alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yaani kabla hapajawa na kitu, yeye alikuwepo. Huyu anatosha kunisaidia mimi, kuniongoza. Sina wasiwasi na yeye. Tunakiri ya kwamba wazee wetu waliotangulia kuna vitu wanajua kuliko sisi. Na ukitaka ujue kwamba aliyetangulia ametangulia tu, wewe na PhD yako ulisomeshwa na mama darasa la 7. Wewe na mama yako hata darasa la 7 hakumaliza, darasa la 4, lakini akakusomesha, una PhD. Nani mkubwa hapo? Na kuuliza nani mkubwa hapo? Baba yako alikusomesha wewe darasa la 4, lakini wewe uko mbali. Ndipo utajua aliyekutangulia amekutangulia. Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote. Tuna sababu yote ya kumtumaini, maana anajua vitu ambavyo sisi hatukuwahi kuvijua. Andika Wakolosai 1:17. Wakolosai 1:17. Alikuwepo kabla ya vitu vyote. Pastor, kama umepata unaweza ukasoma.
Maandiko yanasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Na vitu vyote hushikana katika yeye. Wewe ambaye uko hapa, hebu fungua macho yako unisikilize vizuri. Vitu vingapi jamani? Vyote hushikana katika yeye. Wewe ambaye unafanya biashara ya uchimbaji wa dhahabu, Tanzanite, madini sio aina gani, unajaribu kupambana kwenda kutoa kafara ili uweze kupata mali, unajidanganya. Hata hiyo dhahabu inashikamana na Kristo Yesu. Vitu vyote vinashikamana na yeye, jumlisha na wewe. Ndio sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye anapata changamoto yoyote bila Kristo kuijua. Namba 2, yeye ndiye muumbaji. Andika hiyo. Amekuumba wewe, lazima umwamini. Kama tunawaamini madaktari, unaacha dokta mpaka anakufanyia operation ya moyo, anafungua moyo wako. Niliwahi kutoa questionnaire moja kwa wanandoa, nikawauliza, ukiwa kwenye operation ukaambiwa inabidi mashine moja ishikiliwe, ikiachiwa unakufa. Nikauliza wanaume na wanawake, ukapewa pendekezo la mwenzi wako ashike au mzazi wako ashike ile mashine, yupi utaruhusu ashike? Umesikia majibu jamani, eh? Yupi utaruhusu ashike? Yesu aje twende mbinguni kama hizi ndoa ziko hivi. Na mna habari ile karatasi niliyotoa, aliyejibu kwamba naruhusu mwenzi wangu ashike ni mtu huyu.
Ilibidi nianze kutafuta, maana niliwaambia wasiandike majina. Nikatangaza pale kwenye darasa, nikamwambia jamani, yule mtu mmoja aliyejibu hivi, naomba unione, maana mimi nataka kujua ana siri gani. Nikakutana naye, nikagundua wana miezi 2 kwenye ndoa. Nilivyorudi kuambia wanadarasa kwamba yule mtu aliyejibu ana miezi 2 kwenye ndoa, kuna jamaa mmoja akajua sasa bado hajaonja joto ya jiwe huyo. Ataelewa mbele ya safari. Hivi mnajua siku moja Yesu wakati anapinga talaka, Kefa aliraise issue ngumu sana. Yule jamaa yangu mnamfahamu Petro. Yesu akaulizwa na wale jamaa akasema, ni sawa kumwacha mke kwa jambo lolote lile? Yesu akasema hapana. Mbona Musa aliruhusu talaka? Akamwambia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Isipokuwa anasema yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa kosa la uasherati, akioa mwingine azini, na yule aliyemuoa yule aliyeachwa naye azini. Watu wote walinywa isipokuwa Kefa tu. Yule jamaa ni Mkuria, akiwa na jambo halilali. Akamwambia Yesu, ikiwa mambo ya mke na mume yako hivi, bora watu wasioe. Yesu akamgeukia akamwambia, haiwezekani. Wako matowashi wa aina mbili, waliofanywa na watu na waliojifanya wenyewe kwa utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, Kefa, haumo kwenye kundi. Songa mbele kwa sheria hii hii. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Na nyie mmeshuhudia hapa. Kamashine kameruhusiwa kashikwe na nani? Wenyewe hapa. Sasa na mimi nikuulize, yule mwenzako unayemwambia unampenda hadi, naomba msiangalie waliojibu mzazi, maana mnaweza mkaleta kesi baada ya hapa. Kristo ni muumbaji. Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3. Ndio maana tuna ujasiri wote wa kumwambia ponya magonjwa yetu, tunamletea kesi ngumu kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Anajua amefinyangaje mwili wangu.
Maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Kulikuwako neno. Yeye alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio, sikia hiyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, vyote,
Rudia hiyo. Rudia tena. Vingapi jamani? Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Huo ubongo wako unavyouona hivyo, ukijua unapofanya kazi utanyoosha mikono. Kuna vitu vingi sana tumwachie Mungu. Yaani hapo kwenye ubongo wako kuna sehemu ambayo inahusika na kuzalisha homoni ambayo inakupa kicheko. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye Waswahili katika lugha yetu ya kawaida, ukiwa kama hucheki sana sema ametolewa wengu. Lakini kisayansi sioni kama ina uhusiano wote. Lakini kuna area ambayo ikiguswa ubongo wako na tafsiri ya kwamba hiki ni kitu cha kucheka, hiki ni kitu cha kununa, hiki kiko hivi. Sasa kuna ka area ni kadogo, ni kasensa tu kadogo kwenye ubongo wako, kakiguswa na ncha ya sindano ndogo tu ile, utacheka bila sababu. Ndiyo inayoleta kitu tunakiita reflective joy. Reflective joy ni kama vile furaha shirikishi. Yaani tukitazamana, mimi nikitabasamu, automatic unatabasamu. Mtoto mdogo kabisa ukimtazama, ukianza kutabasamu, ile reflective inatokea na yeye anatabasamu. Ukimuuliza umetabasamu kwa sababu gani? Ni kadogo hakajui. Reflective joy ndio inayotusababisha wakati tunasafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na Shabibi, huko humo ndani mkafika sehemu ya kuchimba dawa. Ulikuwa huna mpango wa kuchimba dawa, lakini gari imesimama na wewe unafanya nini? Aliyeomba ni huyu, lakini na nyinyi mnashuka. Hii reflective ndio inasababisha mkishuka pale Morogoro kwa Mama Neli, Hukua, yani nyumbani umetoka umekunywa chai, ila ukifika pale utanunua kakitu na wewe ule. Sasa bwana una njaa, sema nimeona watu wanafanya nini, wananunua. Kwa hiyo hapo kwenye ubongo wako kuna kitu kikivurugwa kidogo tu umekwisha. Kwenye tukio la Babel lugha ilivurugwa kwa kitu kidogo tu. Twende tukawavurugie usemi wao, ikawekwa tu kitu hapo chap, zikatokea hizi lugha zote ambazo tunaziona leo, zote kwa kitu kidogo sana. Na mimi nikuambie, kama una changamoto yoyote ambayo inahitaji kuumbwa tena kitabia, kibiolojia ndani ya mwili wako, mwamini Yesu Kristo, mwambie umba tena ndani yangu, na yeye anaweza. Haleluya! Nimeona vitu visivyowezekana kibinadamu, huyu Yesu akitengeneza tena. Ili tukio sitakaa nilisahau kwenye maisha yangu. Nilikutana wanandoa wawili wana miaka 9 katika ndoa yao, na vipimo vimeonyesha kabisa kwamba mwanamume kibiolojia hakuna namna yoyote ya kuzalisha, haiwezekani. Vipimo vimeonekana vyote kabisa, yani haiwezekani. Wametumia kila njia, dawa zote, kila wakienda kupima, mmenielewa, hamna kitu mle ndani, hakuna. Yule jamaa akisema nimekata tamaa kabisa. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, hata mimi sina majibu, ila najua neno moja tu. Kila siku ukipiga magoti, shikilia tumbo lako, mwambie Yesu umba tena. Basi. Naye ametumikishwa kwa waganga, kila kitu kwa imeshindikana. Ikawa kila akiamka asubuhi anasema Yesu umba tena, Yesu umba tena, kwa muda wa siku 7. Akaniambia pastor, nimesema sasa. Nikamwambia sasa nifanyaje? Sema niruhusu nikapime tena. Akaenda kwingine akapima tena, akaambiwa hamna kitu. Sasa nifanyeje? Nikamwambia inayofuata sasa, acha habari ya kusema umba tena. Ukishika tumbo lako sema asante, maana umeumba tena. Haleluya. Siku 7 nyingine tena asema nataka nikapime tena. Nikamwambia ukiamua kapime. Akaenda baada ya siku ya 14 akapima, hakuna kitu. Akaniambia nimechoka. Nikamwambia hapo unapochoka ndipo Mungu anapoanzia. Kwa nini sisahau hiki kisa? Kwa sababu baada ya miaka 2 kuongea na mimi, siku moja ananipigia simu. Ukikuta mwanamume analia kuna jambo. Huwa kwa asili hatulilii ovyo. Sasa pasa, habari za huko? Nikamwambia nzuri. Akaendelea kulia. Bwana niambie. Akasema ngoja nikate simu nitulie kidogo, huenda nitakuwa sawa. Akakata, akatulia tena kidogo, akapiga tena. Anajaribu kuongea tena, imeshindikana. Nikamwambia ehe, kulikoni? Anasema nimekuambia, tunataka nikuambie habari hizi. Tumepata mtoto wa kiume. Wakamuita David. Nimeanza kuitwa kabla sijazeeka. Lakini kaambia umefurahi sana. Sababu nini? Anasema sababu ziko mbili. Anasema moja ni kupata mtoto, lakini ya pili nilimsema mke wangu na kipigo kwa sababu najijua afya yangu. Nikamwambia hapa umenizunguka. Anasema lakini jambo la ajabu, mama yangu mzazi amekuja kumshika mtoto, akaniambia mtoto ni wa kwako, acha kelele. Anasema nikamwambia mama, unasemaje ni wa kwangu? Anasema ni wa kwako. Akaambia mama, sikuwahi kukuambia, ngoja nikwambie ukweli. Tulipima na nilikuwa na shida. Sio hospitali moja, nimeenda kadhaa, hakuna chochote. Na tumeenda kwenye maombi, imeshindikana. Mama akamwambia, unataka mwanangu, lugha ngumu, kuna mama wanaongea lugha ngumu wakati mwingine. Akamwambia mwanangu, unataka nikuvulie nguo? Umesikia hii sentence? Yule kijana akatulia akasema mama nisamee.
Anasema lakini kesho yake nikambana, nikamwambia mama, mbona unanitishia kunivulia nguo? Akasema mtoto wako huyu anabaka mgongoni ambalo na mimi ninalo. Ndiyo maana ile sentence. Leo unakataa, unasema sio wa kwako. Umemsema mke wako mpaka mtoto watu anakonda. Unataka nikuvulie nguo uone baka? Mwanaume akaangalia chini namna hii. Kimya. Haleluya. Juzi nikiwa Karatu, walisafiri wakaleta kale katoto, nikakaona. Mimi mwenyewe nikatazama, nikasikia machozi yananitoka. Na jinsi kanavyokuwa, kopi inaenda kwa baba yake sasa. Copyright. Unasema pastor, kwa hiyo unataka kusema nini? Nataka kusema hivi, ukiona Mungu amechelewa, acha papara. Relax. Ana wakati wake. Na wakati mwingine ukiona kwamba kuna watu unatafuta msaada kwao hawakusaidii, usilaani. Kuna vitu wakati mwingine Mungu anaacha ili vikitokea usije ukamsifia mtu, umsifie Mungu. Haleluya. Huyu Yesu tuna ujasiri wote kwake, maana ni muumbaji. Namba 3, ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Hata kama Ibrahimu atokee, akimwona Yesu anasaluti. Anasema shikamoo kaka. Ibrahimu na mandevu yake yote yale. Akimuona huyu ni mkubwa. Hey. Hebu fungua kitabu cha Yohana 8:58. Alafu nitakwambia kitu. Yohana 8:58.
Maandiko yanasema, Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia.
Amin, amin nawaambia.
Mnakumbuka jamani, amin amin ikipigwa mara mbili.
Yeye Ibrahimu asija kuwako.
Huyo Ibrahimu nayemsifia sana kabla hajakuwapo, Mimi niko.
mimi niko.
Haleluya. Ni mkuu kuliko hata Abraham. Anasema kabla hajakuweko Ibrahim, mimi niko. Siku moja wachawi wanaoitwa wanajimu Dar es Salaam wanajua sana, maana hapa Mwembe Chai hapo. Unajua kuna wataalamu wa nyota wanaosoma nyota na nini na nini, vitu kama hivyo. Ni elimu ilikuwepo, lakini ilikuwa inatumiwa zaidi na kundi fulani la wachawi. Sasa watu wa upande wa mashariki walikuwa ni wazuri zaidi katika hili. Walikuwa wazuri sana katika hilo. Sasa siku moja wakiwa katika kuangalia nyota, wakakuta nyota moja. Walipotazama hivi ile nyota wakasema hii ni ya mtu fulani mkubwa. Ukisoma katika Biblia yako wanaitwa mamajusi. Tuko sawa sawa? Nenda kaangalie katika lugha nyinginezo wanaitwa magis. Usiishie hapo, endelea kushuka dadavua zaidi ya hapo. Hilo neno magis ni magicians. Kwa hiyo ni wachawi kabisa. Nyie mnataka kuwaweka kidini, lakini walikuwa wachawi kabisa. Kwa vikizaliwa vichawi vyenzao wanaangalia, wanajua leo kuna kachawi sehemu. Siku ile wakasema tukafuatilie tujue huyu aliyezaliwa ni nani. Wakati wanafuatilia wakapewa taarifa na mizimu yao kwamba huyo ndiye boss wa wote. Haleluya. Huyo ndiye bosi wa wangapi? Sasa unanishangaza wewe mtoto wa Mungu uliyeko hapo unanisikiliza. Unaamka asubuhi nyumbani kwako, unakuta wamechinjia njiwa mlangoni, alafu unapata pressure. Wakati bosi wako ndiye eti mtu halali. Kwa nini hujalala? Walikuwa wanacheza mlangoni kwangu. Waache wacheze. Yaani ni rahisi sana.
Ukisikia wanacheza pale, wewe mwambie Mungu nakutukuza. Umenipa kulala usiku na kufanya kazi mchana. Wasaidie nao wabadilike. Haleluya. Wengine ambao mmefuatilia sana mafundisho mmesikia hii story. Tuliwahi kwenda mahali tukalala kwenye hoteli. Chumba ambacho watu huwa ukilala hapo unajikuta huko nje. Hiyo hoteli ilikuwa inamilikiwa na watu wetu. Kwa hiyo kwenye ile roster ya makambi walivyoona majina pale, akamwahi mchungaji akamwambia, "Pastor, chumba hiki ni cha Pastor Mbaga, akija alale hapa," bila kujua kinachoendelea kwamba kuna mpango gani. Kwa hiyo na mimi nilipoona chumba kizuri nikajua nimeheshimiwa sana, nimepewa chumba kizuri kuliko wote. Kumbe kile chumba kina mambo. Nimelala siku ya kwanza, yale majamaa yakanipa advertisement. Hayaheshimu mtu. Nimelala vizuri, nikashtuka taa zimewaka. Sasa nikawaza, unajua ile kwenye maruerue ya usingizi yale, nikasema huenda baada ya kusoma sana mpaka usiku nilipanda kitandani nikalala, nikafikiri nimezima. Kwa nikaamka nikazima, nikarudi kulala. Kushtuka saa 11 kasoro zimewashwa. Sasa, hata haiwezekani, hapa kuna kitu. Nikazima. Asubuhi tunasalimiana kawaida kwenye chai, wachungaji na nini, na yule mmiliki naye akaja, jamani mnaendeleaje? Vizuri. Sasa anaponiuliza sana, nadhani huenda ananiuliza sana tu kwa sababu mimi ndio mgeni kuliko wote. Pastor, uko sawa sawa? Siku ya pili nimelala na wale jamaa jinsi walivyo, kwa wale ambao mmekumbana nao, wanavizia huko nusu usingizi nusu macho ili upate hofu. Nikasikia kitu kinasogezwa cha ile, naamka, ni wezi wale ambao wanavua vitu kwenye madirisha au ni nini? Nikaenda pale kuchungulia, dirisha liko vizuri, kila kitu kiko sawa, ila kuangalia begi langu la laptop nilikuwa nimeliweka pale, ni kweli limesogezwa kidogo. Bado nikarudi nikasema labda ni mawazo yangu, nikarudi kulala. Kidogo tena likasogezwa sasa kupitiliza kabisa sasa. Kuna kitu kinaendelea. Kukacha asubuhi, salamu kama kawaida, ikarudiwa. Pasta, uko sawa sawa mtu wa Mungu? Sasa niko sawa sawa. Siku ya tatu, ikiwa sijakosea, maana ni muda mrefu kidogo, ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sijakosea. Ndipo sasa nikasikia miguu inatembea, ile ya vile viatu vya, mnavielewa vile, Ka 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 ka. Sasa kwa haraka haraka unaweza kusema kwato za Tanga hizi au ni kitu gani hiki? Ka ka ka. Ile kusikia vile ndipo nikahitimisha. Nikasema hapana, hii sio kawaida. Sasa mimi nina sera moja, ukipenda ichukue. Usiku wowote nikijua ni shambulio la kiroho, mimi ndio nalala sana kabisa. Yaani hapo ndipo ninalala, stress zote zinafanya nini? Zinaisha. Kwa sababu zifuatazo. Vitu ni vya kiroho, siwezi kukiona wala kukigusa. Ingekuwa ni mwizi unasema natafuta panga au bastola. Huyu naye unapigaje? Kwa unajua tu ni ya Mungu, atashughulika nayo. Niliongea neno moja tu, nikawaambia pale pale, nimewagundua na mchague muondoke au walio kwangu wawashughulikie, mimi ninalala. Nikajifunika. Nilisikia msonyo wa mwaka ule unaovutwa kabisa, shh. Salama salmin, mpaka makambi yakaisha. Sasa siku ya Jumamosi, nadhani kwa ni Jumamosi, kati ya Jumamosi au Ijumaa, Ananifuata yule mmiliki. Anambia, "Pastor, kuna chochote mtu wa Mungu umegundua humo ndani?" Nikamwambia, hoteli ni nzuri sana, tunafurahia maisha. Akanambia, hapana bwana, ngoja nikuambie kitu. Anasema hicho chumba hicho bwana, nimekosa wateja kwenye hiyo hoteli kwa sababu ya hicho chumba. Watu wakilala hapo wanaona mauzauza, wanaambizana. Nikamwambia, hiyo hoteli ulitoa wapi wewe? Anasema mmiliki naye alishindwa, kwa hiyo akaniuzia. Mimi nikaa vile nimekodisha, sorry, nikukodisha. Anasema nimekodisha. Lakini naona na mimi nafilisika. Nikamwambia sasa ndugu yangu, laza watu hapo. Hakuna shida. Ndipo kwa kifupi tu akanisimulia aliwahi kupeleka mke na watoto humo, wakakutwa nje. Yaani wanaamka ile saa 12 wanaamshwa na kabaridi kwenye kasebule kadogo hapo. Nikamwambia furahia maisha. Na hii nawapa hata nyinyi mnaonisikiliza iwasaidie kiroho. Ukianzisha biashara yote mpya, yoyote, iwe ni ofisi, iwe ni biashara, weka wakfu. Haleluya. Maana hujui aliyekuwa anamiliki eneo ni nani. Weka wakfu. Kitu cha kwanza. Mna kashida kenu leo ni watoe hiyo tabu kwenye ubongo ili uondoke ukiwa umefunguliwa akili hapa. Ukikosa pasta, ukakosa mzee wa kanisa, ukakosa shemasi wa kuweka wakfu eneo lako, usiwe mjinga wa kusema na wasubiri hao. Kwenye Agano Jipya sisi ni ukuhani wa kifalme. Fanya maombi wewe hapo. Acha ujinga wa kusema ngoja tu tuanze biashara maana nimewakosa. Wakati mwingine ni mbinu ya adui akukoseshe kuweka wakfu eneo. Simama katika biashara yako, eneo lako. Mwambie Mungu, mimi kama mtoto wa kwako nakabidhi eneo hili katika mikono yako, ulimiliki wewe, kwa jina la Yesu, amina. Ukishafanya hivyo, anza biashara. Acha kujenga eneo ambalo hujaweka wakfu. Kuna wengine wanaweza kusema lakini sisi tulijenga kienyeji na mambo yalienda sawa sawa. Wakati wa neema huo, songa mbele, ni neema ya Bwana. Ila kuanzia sasa, weka wakfu ardhi yako, weka wakfu jengo lako. Mungu atusaidie ili maeneo ya kwetu yamilikiwe na nguvu za Mungu. Haleluya. Huyu Kristo alikuwepo kabla ya Ibrahim. Andika hii kwa haraka haraka, wewe unayeandika. Ni nabii zaidi ya Musa. Naomba tu hiyo andike ili twende spidi kidogo. Andika hii Torati 18 fungu la 15. Ni nabii zaidi ya Musa. Ni nabii zaidi ya Musa. Ukitaka Waisraeli wakupige kwa mawe, mtukane Musa. Yeye ni kama baba wa taifa lao. Lakini Kristo anapokuja, yeye ni zaidi ya Musa. Haleluya. Yeye Kristo namba 5 ni zaidi ya Yoshua aliyeaminika katika taifa la Israeli baada ya Musa. Lakini anapokuja yeye ni zaidi ya Yoshua. Na hii lazima tuisome kwenye Waebrania 4 fungu la 8 hadi la 9. Sikiliza maneno haya. Waebrania sura ya 4. Mchungaji atasoma Kiswahili cha zamani, mimi nitasoma cha kisasa. Usikie uzito wa maneno haya. Yeye ni zaidi ya Yoshua. Waebrania 4 fungu la 8.
Maandiko yanasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha,
Ndio. Kama Yoshua angaliwapa raha,
asingelinena siku nyingine baadaye.
Endelea.
9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Haleluya. Sikiliza Kiswahili cha kisasa. Anasema kama Yoshua angekuwa amewapa watu wao hilo pumziko, Mungu hangalisema baadaye juu ya siku nyingine. Kwa hiyo basi bado kuna kupumzika kwa watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kwenye Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaofanya nini? Msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko.
Asilimia kubwa ya watu wana misongo, usiwaone hapa hivi. Hapa hivi watu wanakutazama hivi, lakini kichwani kuna mtu hapa akisikia tu honi huko pap, hiyo honi tu anakumbuka marejesho, marejesho. Au ndo wamenifuata mpaka wapi? Kanisani. Marejesho. Mungu atusaidie sana. Misongo. Na ukitaka ujue ubongo wako unataka tiba, jifanyie assessment ya haraka hivi. Haraka haraka, haraka haraka nisikilize. Ukijikuta kuna saa unasimulia story, unakumbuka tukio lakini hukumbuki jina la muhusika. Umebakia tu unasema nani huyu, nani huyu. Alafu ukitaka ujue una shida kwenye ubongo, hiyo ukahangaika na hiyo nani nani huyu huyu nani, kuna kahasira kanakuja. Kakija unamfokea unayemsimulia wakati hahusiki. Nani huyu nani, na wewe humkumbuki huyu nani? Sasa amekosa nini? Jua ubongo wako unatafuta tiba, au unafunga safari mpaka chumbani, ukifika pale umesahau lifuli. Kuna watu wamecheka maana imewakuta hii. Hivi nilifuata na wengine huenda na wewe imekukuta hii. Anasema hebu nirudi nilipoanzia, huenda nitakumbuka. Unakuta huyo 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 anafika hapa anaanza hamna kitu. Unataka tiba. Tuko sawa sawa? Tiba haraka sana. Nyingine, unampigia mtu simu, bwana halo, habari za siku nzuri. Na Waafrika tulivyo, salamu ndefu. Na rafiki yangu wa Australia, yeye ukiongea naye ni straight. How are you? I'm good. And you? Good. Mnaanza story. Sisi siku moja si nikaleta uswahili wangu, nikamuuliza how is your wife? Akashangaa, what do you want? Mke wangu anakuhusu nini? Sasa wabongo simu, halo, habari za huko? Nzuri. Mnaendeleaje? Sasa safi kabisa. Bwana, za siku nzuri. I say tumepotezana bwana. Za kuchuna nzuri kabisa. Yaani mpaka unasema I say nilikuwa nataka kuongea jambo ila nilifanya nini? Nimesahau. Tiba iliyopitiliza kabisa kwa jinsi umri unavyoenda. Kuna saa unajikuta unasahau kufunga vifungo vya shati vizuri, yani vinaenda tofauti na unajiona uko sawa sawa. Sasa nisikilizeni, naanza kwanza na kuongea na wanaume alafu nitakuja kwa kina mama. Wanaume wote mnisikilize katika hili. Huwa sisi hatuna tabia ya kusimulia mambo ili tuondoe misongo. Ninawashauri mwanamume, rafiki bora kuliko wote ni Yesu Kristo. Jifungie chumbani, msimulie mambo yako. Tafuta kitu ambacho kinakupumzisha vizuri, ambacho hakiendi kinyume na neno la Mungu. Tafuta, relax. Dunia hii ukichukulia kila kitu serious utakufa kabla ya muhula wako. Vitu vingine potezea. Usifuatilie kila kitu, kila kitu. Nilishawaambia wanandoa kule, nikawaambia ukifika nyumbani umekuta kwamba hajakupikia na wewe ulikuwa una shida ya chakula cha haraka, acha kufoka, unajiathiri mwenyewe. Ingia jikoni, pika. Mwisho wa kunukuu. Ukiwa bachelor ulikuwa unapika pia, pika tu yaishe, kuliko kugombana. Najua kuna mtu ananitazama anasema mimi nimegoma. Nikwambie goma iko hivi. Hey, nitazame. Kila unapokuwa na hasira dhidi ya mtu, unaua kinga zako na kuathiri ubongo wako. Kwa kama unajipenda, Vingine potezea. Mtu unalala umenuna. Haiwezekani kabisa. Nini? Nikute viatu nje. Sasa akina mama, zamu yenu hii. Ninyi ni emotional kama nilivyosema, lakini unapokuwa na hisia kali juu ya kitu kinachokuumiza chochote, chunga unayemsimulia. Chunga unayefanya nini? Wengine unavyowasimulia ukapitiliza, watatumia stori zako kuwa silaha zao baadaye. Kwa ile ukifurukuta tu nakwambia, najua mambo yako. Nitumie vocha, tuma vocha, tuma vocha. Na nyie nawaambia, mtu wa kumsimulia yote bila kumficha ni Yesu Kristo. Huyo ndiye umwambie kila kitu, anakupatia pumziko. Haleluya. Namba 6 ni mfalme wa wafalme. Wote mlioajiriwa serikalini na maeneo yote, sikilizeni hii. Huyu Kristo ni mfalme wa wafalme. Ufunuo 17:14. Hakuna bosi kumzidi yeye. Na kuna watu wengine wamechukua heshima ya Kristo wakawapatia mabosi wao. Na mko hapa mnanisikiliza. Iko hivi, rahisi namna hii. Bosi yeyote atakayeingilia ibada yako, huyo hakuna mjadala. Ibada ya Mungu haiingiliwi na mtu yeyote yule. Mwambie bosi, ni rahisi sana, imenipasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Unasema nitapoteza kazi. Kwani kuna shida gani kupoteza kazi? Kuna faida gani kupata ulimwengu wote lakini upoteze uzima? Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 14. Maana tunakaribia mwisho, tuingie kwenye maombi.
Maandiko yanasema
Ndio.
hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Watafanya vita na nani?
Na mwana kondoo,
Ukiona kule ofisini kwako unapigwa vita kwa sababu ya imani yako, sio wewe. Wanapigana na mwana kondoo.
na mwana kondoo atawashinda,
Na mwana kondoo atafanya nini?
atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Atawashinda. Rudia tena.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Rudia tena.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Ehe. Oh.
Na hao walio pamoja naye
Walio pamoja naye, yaani wewe.
ndio walioitwa wateule na waaminifu.
Haleluya. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema hili, niliseme tu kwenu ili liweze kuwasaidia. Nilikutana na watu fulani kwenye ofisi moja, wako watatu. Mmoja ni Pentecost, mwingine alikuwa ni Msabato, huyu mwingine alikuwa ni Mluteri. Wameunda kikundi chao cha maombi, wote watatu wanafanya maombi pale kazini. Wakapata misukosuko ya bosi aliyekuja mpya, akawasumbua sana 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 sana. Wote kwa pamoja. Siku wanakuja kunisimulia na machozi wanatoa. Niko pale Dodoma, nikamwambia sikilizeni. Hivi mnavyonisimulia malaika wanaosikiliza hapa wanawashangaa. He? Mmetia aibu mbele za Mungu vibaya sana. Kwa nini? Nikamwambia ni sawa na wewe uwe na mtoto wako, umemjengea nyumba, umemwekea umeme, ukamwambia ingia hapo ndani, anakupigia simu anakuambia baba njoo nisaidie kuwasha taa. Utawaza hivi nimezaa nini hapa? Pastor, sasa tufanyeje? Nikamwambia andiko liko wazi. Wanapokusanyika wangapi? Au nipo katikati. Ni rahisi. Mwambieni Bwana ambadilishe bosi moyo wake. Asipombadilisha moyo, ambadilishe position. Na inawezekana. Waliponielewa wakaingia kwenye maombi wenyewe. Na si kwamba kila kitu uombewe. Na sikuwaombea siku hiyo, nikasema tu Bwana uwatangulie, akili zao zifunguke, wakatumie nguvu waliopewa. Wakaenda kufanya maombi ya kufunga. Baada ya muda natoka pale ofisini, wakati tulikuwa tuna ofisi zetu pale Dodoma kati, ndio ilikuwa ofisini. Nakutana na mmoja hapo nje, ana Pastor, simama nikwambie. Nikamwambia ehe. Bosi amehamishwa.
Nikamwambia, hey, imekuwaje? Anasema tuliomba, tuliomba, siku hiyo tukashangaa amehamishwa. Ehe, anasema ameletwa mwingine, utafikiri ametumwa. Nikamwambia, anasemaje huyu? Anasema huyu yeye ametuita akatuambia amesikia sisi ni watu wa maombi, kwa hiyo ameomba tuungane naye. Haleluya! Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Hii sentensi ikikuumiza sana, kaombe sana Mungu akusaidie uweze kuielewa nao kwenda kusema. Mkisikia matangazo yoyote katika magazeti, kupitia mitandao, makampuni makubwa wanatangaza vyeo fulani, positions zile, manager si wa nini, si nini nini nini, nendeni mka-apply kwa jina la Bwana. Nendeni mka-apply bila wasiwasi, nenda uka-apply. Tunatafuta wacha Mungu wanaoshikilia nafasi za juu ili wakalete ibada katika maeneo ya kazi. Waende watu kama hawa, watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Haleluya, haleluya. Najua mnaweza msisikie habari ya dalili za teuzi, huwa hatuwezi kuzisikia sisi wananchi wa kawaida, hatuwezi kusikia. Ila nakwambia ukipiga magoti ukiomba, omba Bwana avuvie rais ateue wacha Mungu wawe huko. Naongea hivi kwa unanisikiliza, usiwe na wasiwasi, anayeongea ni mimi, sio wewe. Ni mimi ndiye ninayeongea hapa ili wewe uchukue hivi. Pigeni magoti muombe. Na ninamwomba Bwana watoto wa Mungu wamiliki makampuni ili wakawaajiri watu ambao wanateswa kule. Tabu tulio nayo tu, kuna baadhi ya ndugu zetu humu wanatuchafulia. Ukimwajiri anahitaji apeleke Mathayo 5 kwenye kampuni. Hujanielewa? Akikosea anakwambia wewe si msabato mwenzangu. Ndugu yangu, kule ni kazini. Kama unaleta usabato njoo Kinondoni SDA. Mungu atusaidie sana. Na baada ya hapa kuna maombi tunakwenda kufanya. Ninapokwenda kumalizia, kuna maombi tunakwenda kufanya. Wote waliokosa maombi yale yaliyopita, leo tunafanya maombi maalum tena. Kuna baadhi yenu adui tu amezuia msipande. Wako hapa. Barua yako ya kupanda cheo kila wakati inapiga nini? Wako hapa. Baada ya hapa Bwana afanye kitu kwa utukufu wake. Maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hakuna anayemzidi yeye. Mwisho kabisa, ukijua hili, ni huenda Bwana hata kuponya kwa njia ya muujiza wa kawaida, atakuponya kwa njia ya operation. Unaingia theater, na mimi nakwambia ukiingia theater, mkabidhi Bwana uhai wako, wala usiogope, usitetemeke kwamba sasa mchungaji imekuwaje naingia theater. Waambie madaktari, kabla ya kunichoma sindano ya usingizi, nipeni nafasi nimkabidhi Bwana. Haleluya. Madaktari mnaonisikiliza hapa, najua hapa leo tuna wanafunzi wa udaktari wako hapa nao wanasikiliza. Bwana amekupa hiyo nafasi sio ili upate fedha, ni ili utangaze fadhili za Bwana kwa wagonjwa. Ukifika kule umeajiriwa, wewe ni daktari, tangaza fadhili za Bwana. Mmoja ambaye namsema mara kadhaa, wako kadhaa hapa nasema yuko Muhimbili hapo na leo yuko hapa, ameniambia tu nisije ila nilishamsema na nikarudia, nikarudia na kurudia. Leo amekuja kusali nasi hapa. Anafanya upasuaji, lakini siku zote wagonjwa wake kabla ya kuwapasua anawaambia tunamkabidhi Bwana maisha yako. Na kati ya operation aliyofanya complicated sana huyu bwana ni operation ambayo uvimbe ulikuwa unahama, lakini ikatokeza. Kwa nini nawaambia yote haya? Binadamu kwa asili tuna kiburi. Nimesema kwa asili.
Kuna saa Mungu anafanya vitu vikubwa, tunataka tusifiwe sisi, ni kosa. Hata hiyo akili yako ya kuwa daktari, kuna wenzako mlianza nao hawakumaliza. Ni neema. Ndugu zangu, mnaweza mkasahau mengi ambayo nimeyasema, lakini hili pia litunze kwenye akili yako. Naliongea nikiwa nimepunguza munkari kabisa, liingie moyoni kwa kina. Katika mafanikio yako yote ya kiuchumi utakayoyapata, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni ajira, iwe ni chochote, na kusihi kwa neno la Bwana, usiwasahau yatima, usiwasahau wajane, usiwasahau maskini, usisahau kazi ya Mungu katika maisha yako. Ndugu zangu, hivi tunavyoongea, kuna maeneo huko vijijini, ninaenda kwenye injili vijijini huko, unafika unakuta watu wanampenda Yesu lakini hawana maeneo ya kufanyia ibada. Mkiweza kuungana watu wawili watatu, mkatengeneza kakanisa, hata kwa kuweka vyuma mkaezeka, fanyeni hivyo. Ukiweza kufanya kwa familia yako mwenyewe, kama kuna kitu ninakusihi usije ukafa kabla ya kukifanya, kujenga kanisa. Usije ukaacha hii kitu. Sio lazima liwe zuri la kuvutia kubwa, hapana. Nenda fanya sehemu yako. Kule vijijini tunakoenda, Dodoma ndani ndani huko nyewe kuna Mtwara ndani ndani, kuna watu kule hawana uwezo. Fika, weka nguzo, ezeka, acha watu waabudu hapo. Lifanye hili, dhamiria ndani ya moyo wako. Muone mchungaji wako, muulize, pastor, ni wapi kuna shida ya kujenga makanisa? Na rafiki yangu mmoja anasali Mbezi Beach hapa hapa hapa. Amepambana yeye na familia yake, wamejenga kanisa Dodoma ndani ndani, ameweka vitu. Mwingine anasali Mzizima, yeye na familia yake wamejenga kanisa. Hakuna haja ya kutafuta watu wengi, mkiwa wawili au mtu mmoja, jengeni kanisa mahala fulani. Mungu atusaidie sana. Tafuta mtoto yatima fulani, msomeshe. Tafuta, nenda kwenye mashule ukaulizia nani. Kuna hiki ambacho mimi kimenisaidia sana na wewe kitakusaidia. Nafanya surprise kwenye shule za vijijini, sitoi taarifa. Pup. Ukifika pale msalimie mwalimu, jitambulishe, mwambie katika watoto wako ulio nao nani ambaye ana shida ya nguo hapa. Kuna watoto unawakuta amevaa kaptula imetoboka, amevaa shati imefungwa na manila, lakini sisi tuna mashati tunayatupa. Nendeni mkaguse jamii. Huu ndio wito tulioitiwa. Haleluya. Yesu anashikilia maisha yako. Napokwenda kumalizia hili ili tuingie kwenye maombi, na kwenda kuongea kitu ambacho huenda usikielewe kwa uzito kwa sababu ya haraka. Ukipata muda unaweza ukaniandikia hata email ya swali ili nikufafanulie zaidi ikiwa hii itakusumbua. Lakini nataka nikwambie, hakuna mtoto wa Mungu yeyote anayekata roho bila kushikiliwa katika mikono ya Bwana. Hayupo. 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 Narudia tena, hayupo. Ungelijua thamani yako kwa Mungu, usingeliogopa. Ikiwa anaweza kuhesabu nywele zako, sembuse roho yako. Ikiwa anajali mpaka kandege kadogo, sembuse. Nitatumia tafsiri mbili, quotation mbili, moja ya Biblia, moja ya Ellen White. Yohana 11:25 na 26. Hili fungu liandike, ulirudie, ulisome tena na tena, tena na tena. Kama kuna sehemu ambayo watu wanatubu dhambi zao ni kwenye ndege, akipanda ndege. Watu wanatubu huko. Hey. Mlisikia kile kisa cha wanandoa wawili ambao walikuwa kwenye ndege ikawa inatikisika karibia na kuanguka, wakaambiwa sasa jamani kila mmoja amuombe Mungu, wakaombana msamaha. Umenielewa eh?
Wakaombana nini? Kila mtu akaungama dhambi zake. Ndio mama anamwambia mzee, sitaki nife bila kuachiwa hii dhambi. Ila mtoto wa tatu si wako. Mzee naye akaungama za kwake. Alafu ndege ikatulia. Wanarudi kwenda kwenye nyumba gani sasa hapo? Soma Yohana 11:25 na 26, sikiliza hiyo. Ehe.
Maandiko yanasema, Yesu akamwambia.
Ndio. Yesu akamwambia, hey, sikiliza hiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ndio. Huo ufufuo unaosema Ndio umesimama mbele yako hapa sasa hivi. Yesu anasema hiyo.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa, atakuwa anaishi.
Aniaminie mimi, ajapokufa,
26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Hili fungu ni zito kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Na huwa nikifika hapa najua ndugu zangu wa imani, nikisema ndugu zangu wa imani mnanielewa. Msije mkafikiri mimi nimetokea kwingine, mimi ni msabato wa kuzaliwa. Mtoto wa mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo akasema anatuletea fundisho geni. Ndio maana nimejiandaa kunukuu roho ya nabii ambayo unaiamini wewe. Nikuulize swali, unapochukua mbegu ukiipanda chini, Biblia inasema hiyo mbegu lazima ife ili ifanye nini? Yote. Na mimi nakuuliza, wakati ukipanda hii mbegu ili ife, ikatokea kweli mbegu imekufa completely, inaota? Lazima kuna element inafanya nini? Inabaki, ndipo ifanye nini? Hivi una habari wewe unayenitazama, uliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna kitu chako special kinatunzwa hata kama umekufa, siku ya ufufuo kinarudishwa katika mwili. Nimepozi kidogo hapa, maana unafikiri napingana na imani yako, na mimi nimetulia kabisa. Na nukuu roho ya unabii, ili ukinipiga mawe unipigie kwa ile ni white wako. Kitabu kinaitwa In Heavenly Places, ukurasa wa 41, paragraph ya kwanza. Anasema hii, nitasoma Kiingereza alafu nitatafsiri kwa Kiswahili. He, the believer, may die as Christ died, but the life of the Savior is in him. His life is hid with Christ in God. I am come that they might have life, Jesus said, and that they might have it more abundantly. He carries on the great process by which believers are made one with him in this present life, to be one with him throughout all eternity. Na idadavua kwa lugha ya Kiswahili ya Kibantu. Anasema hivi, yeye Mkristo anaweza kufa kama Kristo alivyokufa, lakini uhai wa Mwokozi uko ndani yake. Oh. Zoe na bios, vitu viwili. Waliokuwepo punga mkono wanaojua tofauti yake, ambao hawaelewi wanasema tunaona ndoto, dadavua. Uhai wetu unaitwa bios, ndio biology. Ukipatwa na malaria unakufa, ukipigwa nyundo ya kichwa unakufa. Miaka ikienda sana, mwili ukichoka unafanya nini? Uhai uliokuwa ndani ya Kristo Yesu unaitwa zoe, haupatwi na mauti. Hii ndio tuliopoteza pale Edeni. Lakini unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupa zoe. Ndio maana hapo anasema aniaminie mimi ajapokuwa atakuwa anafanya nini? Na anayeniamini mimi akiwa hai. Mnaogopa kulisema wakati limeandikwa. Kaichane Biblia basi.
Imesema hata kufa. Usinisikilize kwa dhana fulani. Ndipo Ellen White anasema Mkristo aweza kufa kama Kristo aliyofanya nini? Lakini uhai wa Kristo uko ndani yake. Zoe anasema hivi, Yesu amesema nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anaelezea, anasema huyu Mkristo au Yesu Kristo anachukua muunganiko na Mkristo, ambapo katika maisha ya sasa tumeungana naye ili tuungane naye milele na milele. Kwa lugha rahisi, kama Yesu anapotea na wewe unapotea, ila kama anaishi na wewe unaishi. Hallelujah. Hallelujah. God sent his son. They call him Jesus. Kumbe momo, eh? Turudi kwenye chorus. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, oh, he holds the future. The life is worth just because the Savior lives. Hallelujah. Hallelujah. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Hakuna awezaye kuugusa. Kwa nini uogope wachawi? Hawaruhusiwi kugusa. Kwa sababu kule uliko uhai wako wewe hawezi kupenya wao. Ndani ya Kristo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sikia hii sentence nimalizie. Paragraph ya pili kurasa 41, Heavenly Places. And the last day he will raise them as part of himself. Oh. Siku ya mwisho atawafufua kama sehemu yake mwenyewe. Maana nimeungana naye, huwezi kunibandua hapo. Yaani hata hivi ninavyoongea hapa ni yeye anayeongea ndani yangu. Maana mimi na yeye tumeungana milele. Naomba msimame mje hapa mbele niongee na nyie nikiwa naona kwa ukaribu haya ninayokwenda kusema, tuangaliane kirafiki. Sogea. Sogea. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Rudia nisikie sasa. Nisikie sasa
Na kunita
ni wako kabisa tangu leo. Sikiliza hii sentensi kutokea Roho ya Unabii, ni nzito. Nimekuwa nikiisoma na kuirudia akili yangu, saa nyingine naona kama vile nimekosea kuelewa, narudia narudia, nimeikubali kwa kuwa ni Roho wa Mungu anayesema. Sikia maneno haya. And At the last day he will raise them as part of himself. Siku ya mwisho atawafufua kama sehemu yake mwenyewe. Christ became one with us in order that we might become one with him in divinity. Yesu alikuja kawa mmoja wetu ili sisi tuwe mmoja naye katika uungu. Mmoja pamoja naye. Uliyekuja hapa na wale ambao mnafuatilia, thamani yako haipimwi na watu wanavyo komenti juu yako wewe, wanavyosema juu yako wewe. Inapimwa kwa uhusiano wako na Kristo Yesu. Makala za kale sana za Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, anaposema mwanadamu umavumbi, we mavumbini utarudi. Makala za kale zilikuwa na verb, ndio tunaita kitenzi, ambacho ni reflective. Walipokuwa wanafasiri kuhamisha katika makala za Kiebrania zilizofuata pamoja na Kiyunani ya Agano la Kale ambayo inaitwa LXX, walipokuta reflective verb wakaona kama ilikosewa, wakaamua kuitwist kwa kufanya hivi. Ya kale ilikuwa inasoma hivi: mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini tutarudi. Walipoisoma wakasema Mungu hawezi kurudi mavumbini. Ndio ikaja hii ambayo tunaisoma, version tunaisoma leo inasema mavumbini u. Na walipoulizwa wengi zamani kwamba mbona wasomi walibadilisha, sema walisoma wakasema huenda aliyenukuu alikosea, maana Mungu hafi, kwa hiyo hawezi kurudi mavumbini. Hawakujua kwamba lile neno halikukosewa. Kristo alikuwa anamaanisha nitakuwa mtu kama wao. Haleluya. Nitazaliwa katika umaskini kama wao. Alafu anasema nitakufa kama wao, ila sitawaacha kaburini, nitatoka pamoja nao. Wewe thamani yako ni ya hali ya juu. Alipokuwa msalabani ni wewe ulikuwa pale. Alipozikwa ni wewe ulizikwa. Alipofufuka ni wewe ulifufuka. Ikiwa unatoa zaka na sadaka, usitoe kama kumhonga Mungu. Hapana. Toa kwa kutambua alichokufanyia msalabani. Ile sadaka yako unalinganishaje na kifo? Ukisikia yuko msalabani anasema Elohim, Elohim lama sabaktan, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliachwa kabisa kabisa kabisa, akaingia kaburini. Siku ya Jumapili alfajiri, siku ya kwanza ya juma, kaburi halikumshikilia tena, akatoka akiwa mshindi. Kwa sababu ya uhai wake mimi ninaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba ufumbe macho yako sasa. Ikiwa hujawahi kutoa maisha yako kwa Yesu, yatoe sasa. Hata kama ulibatizwa, inawezekana ulibatizwa zamani lakini hujawahi kumwambia Yesu natoa maisha yangu kwako, mwambie sasa ndani ya moyo wako. Ongea tu ndani ya moyo, jirani yako asisikie. Mwambie Yesu, natoa maisha yangu kwako leo. Nakubali kafara yako, nakubali msamaha wako. Baada ya maombi hayo mafupi, lile hitaji lako ambalo unatamani kumwambia Yesu, litaje kwenye ubongo wako sasa. Taja tu akilini mwako ile hitaji lako napokwenda kuomba sasa. Taja tu. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu ya uwepo wako. Asante Yesu. Kile ambacho mtoto wako anakitaja kuwa hitaji lake, mpatie sawasawa na wingi wa fadhili zako. Anayetafuta kufunguliwa afya yake apokee uponyaji sasa. Ambaye amefungwa katika biashara mpatie kufunguliwa. Aliyefungwa katika masuala ya mahusiano ya ndoa, iwe yupo kwenye ndoa au hajaingia, lakini kuna mashambulio, ingilia kati. Ambaye ananyanyaswa kazini, wewe ni Bwana wa mabwana, ingilia kati. Baba, ninakusihi yeyote aliyefika hapa akiwa na changamoto yoyote, hata kama sijahitaji, aondoke akiwa amefunguliwa. Ninakutukuza, maana kuna watu mikono yao ina mikosi na balaa. Shuhuda nyingi za miujiza uliotenda, na kila atakayepokea muujiza huu akiri kwa mdomo wake ya kwamba ni Yesu ametenda, maana ndio utendaye haya. Ninakutukuza kwa jina lako Yesu, tumeomba na kuamini, amen. Naomba usiondoke hapo ulipo, tutazamane. Email ambayo unaweza ukanitumia maswali, unaweza ukatuma maswali email ni mahubiri, mahubiri kabisa, mahubiri, mahubiri kabisa, mbaga@gmail.com. Yenyewe ina M moja, sio Mbaga, yenyewe ni Mbaga kama jina, @gmail.com. Utanitumia maswali yako. Lakini pia ninatamani mtu mmoja tu apunge mkono hapa. Mama yangu Mheshimiwa Diwani, punga tu mkono, maana nimekuona wewe ni mtu wa huyo hapo, huyo umemwona huyo mama huyo hapo. Yes, huyo mama ni rafiki yetu mkubwa, ni muumini wa kanisa la Roman Catholic, lakini anatupenda sana. Nimekuwa naye kwenye huduma za kusaidia watu vijijini, nguo na vitu vingi, tumekuwa pamoja. Na hata leo amekuja kwenye ibada. Nilitaka tu nitambue uwepo wake, maana Bwana amempa moyo wa pekee sana. Yeye na familia yake ni supporters wetu wakubwa wa huduma hii za kanisa la Wasabato. Na hiyo ni dalili ya kwamba Bwana kuna kitu anakwenda kufanya. Haleluya. Na kanisa la karibu karibu ambalo namkaribisha awe anasalisali ni la Kinondoni. Ndio la karibu karibu na kwake hapo. Kwa hiyo nimemtukuza Mungu sana kwa ajili yake. Nikasema nilivyomuona hapa, nikasema siwezi kuruhusu aondoke kabla ya kutambua uwepo wa Mheshimiwa Diwani ambaye anatupenda sana. Ukituma email nitakujibu. Wakati mwingine najua kuna wengine mmenikasirikia kwa sababu sikupokea simu zenu, sikujibu message zenu. Sasa zile hasira ziishe. Yaani sio kwamba nafanya makusudi, ila nazidiwa. Kwa siku naweza nikapigiwa labda simu 100, 200. Naweza ukashangaa message, mpaka sasa hivi nafikiri na message nimepunguza punguza, zimefika 3200 ambazo hazijasomwa kwa kupunguza punguza. Lakini pia lazima niwe na ethics za ushauri na saha. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mtu mwingine yote angalie message yako, kwa sababu siwezi kujua nani ni nani, anakufahamu kiasi gani. Kwa hiyo lazima niwe na masharti. Sasa tangu miaka 5 iliyopita nikaanzisha staili mpya mbele za Mungu awezaye kufanya yote. Kuna siku nilifunga siku 3. Nikamwambia Yesu, siwezi Kufunua siri ya mtu yeyote aliyoniandikia ujumbe wake. Lakini nakuomba ifuatayo. Kwa kuwa siwezi kusoma zote, na kuomba hili. Message itakayoingia, Roho Mtakatifu aione, awajibu watu. Nimepokea shuhuda za ajabu. Zingine nashangaa ni message ya mwaka 2016, lakini mtu ametendewa, yeye anajua nilisoma, kumbe Roho alisoma. Kwa sababu hiyo nimedeclare kwenu, ukiona haipokelewi, sio kwamba mwingine akasema Pastor Mbaga hapokei namba ambazo hazifahamu. Nitawafahamu wangapi? Mimi napokea zote, ila kuna saa inapiga hii na hii inapiga. Na wakati unanipigia naongea na mtu ambaye amekaribia kujinyonga, siwezi kumwacha. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kuongea na mwingine yupo gorofani anakaribia kujirusha, siwezi kupokea mpaka akarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni hiki, ni kuniombea tu kwamba Mungu umsaidie asije akachanganyikiwa akili. Haleluya. Bwana awabariki sana. Turudi tukae.